Mradi huo wa megawati 90 unapania kuwekezwa katika eneo la bahari Mpeketoni ili kuondoa tatizo la ukosefu wa kawi na umeme. Aidha, wakazi hao wanasema kwamba bunge la kaunti limekuwa likichukua muda mrefu kujadili na hata kuzua pingamizi katika shughuli hiyo. Hii ni baada ya bunge la Lamu kupitisha mswada wa kufutilia mbali mradi huo mwezi huu kwa kile walichokitaja kwamba ni mwekezaji kukosa kutimiza matakwa, ikiwemo kuwafidia waathiriwa wa mradi huo uliopitishwa na bunge hilo mwaka 2015. Wakiongozwa na kiongozi wao Beatrice Karanja ambaye pia ni mkulima, walitoa kauli hizo.
Na kama tutakuwa na mradi huu sehemu za baharini, ina maana baharini kutakuwa na giza, kwa sababu tunajua highway inapita kule, kuna kule ambayo inapita upande kutakuwa hakuna highway, na kwa hivyo hakuna any economic activity kubwa ambayo itakuwa inaendelea. Kwa hivyo huu mradi utakuwa unaleta watalii, wanafunzi na watu wengi watapata ajira.
Kama huu mradi ungekuwa wa kutuangamiza, angetuambia kitambo. Angetuambia kitambo na hatungefika mahali sasa tumefika. Tungekuwa tumefutilia mbali na tuendelee kulima na mashamba yetu. Ayo mataito anasema atatuletea, alikuwa wapi? Si angetuletea kitambo? Susan akiingia tukuta tukiwa na mataito didi kwa mfuko.
Ningependa serikali iweze kutusikiza sisi wenyeji wa Kiongwe zaidi juu ya huu mradi, au waweze kutushauri sisi zaidi juu ya huu mradi, kwa sababu mara nyingi kunatoka watu ambao kwamba si wenyeji wa hapa na watu ambao kwamba hawako maeneo ya huku, hawajui shida ya huku, na wanaenda kwa serikali kupeleka malalamishi ya kwamba huku sisi hatutaki mradi, na wakati sisi hatujapinga mradi, ambapo sisi tunasapoti mradi.
Ukweli ulioko ni kwamba serikali ya kaunti iko na ardhi ambayo iko tayari kuweka watu. Wameshauriana na mwekezaji, wakasema wao wanataka orodha ni ya kina nani ndio waweze kuwapatia ardhi pahali pengine tofauti.
Shughulikia wananchi ambao wanakaa katika ardhi ile mradi inaingia, na saa hii tumeweza kujadiliana na wale wananchi kufanya RAP, Resettlement Action Plan, ili tuweze kuona ni wako wangapi na ni wapi ambapo wanaenda kukuwa resettled.
Wakazi na wanabiashara wa mji wa Embu wameelezea furaha yao ya mji wao kupewa sura mpya, maeneo ya kujibanza na vilevile kupumzika pamoja na maegesho mapya ya magari yatatengenezwa ili kuwapa wafanyabiashara nafasi nzuri ya kufanyia kazi zao na vilevile wageni na wenyeji kuyafurahisha ama kuyafurahia mandhari.